Wanaume, songeni karibu, songeni karibu, maanake hii ni yetu sote. Sisi wanaume wenye tumeoa, wenye hatujaoa, tukiwa kwenye ndoa, tuhakikishe sana wanawake zetu marafiki zao si wa kiume. Manake haitawezekana mwanamke awe rafiki yake ni wa kiume. Kwa nini? Na asikwambie kwamba ni rafiki yangu toka haujanioa. Hiyo haiwezekani. Kwa nini? Manake ninavyojua wewe, kilichokufanya umfate umuoe, mulianza urafiki kwanza, mulianza urafiki, pili ndo mahusiano yakafata. Sasa basi, yule ambaye anakuambia ni rafiki yake ukumbuke, Vile ulivyomfuata yule mwanamke mpaka ukamuoa, naye pia atamfuata vile vile, hatamuoa lakini atamuomba chenye ako nacho, na si chakula, si pesa, si mambo mengine, ila ni mwili ndio atataka kwake. Kwa hivyo hii ni yetu sote, tuhakikishe kwenye majumba yetu tunakuwa na msimamo sisi wanaume kwamba mwenzangu, haiwezekani kwamba wewe uwe na marafiki wa kiume tena wasiojulikana na wasio na mpango yani rafiki kwanza kivipi? Hapo ndo lazima upajue patamu hapo, rafiki kivipi? Mbona wewe wanaume marafiki zako? Kwa hivyo hilo swala lazima tukae kimoja kama wanaume tulio kamili, na tuhakikishe vitu kama hizi hazitafanyika, kwa sababu hizi vitu zinaleta mgongano, mfarakano, mtenganisho kwenye mahusiano ya ndoa. Manake wewe hutavumilia unapoona ni rafiki wa kiume anampigia simu kila masaa. Kwa nini akupigie simu? Mna biashara gani? Kwa hivyo jamaa, sisi wanaume tumeoa, hatujaoa, lazima tukae hicho kitu tukielewe. Ukiingia kwenye ndoa kuna vitu usimame navyo kama mwanaume. Kama umeoa kuna vitu uhakikishe havitafanyika kwako, lakini lazima uwe na moyo, lazima uwe na moyo. Kwa hivyo tuweni na moyo wanaume, tuwe na moyo sisi wanaume, sawa eh? Tumeelewana hapo.